One hour. Omosh Jakababa on one hour. Na wacha niingie kwa siasa. Wacha nianze na jana. Jana tulikuwa na timu mbili. Tulikuwa na Gen Z na Gunzi. Yaani ni Gen Z na hao tu ndio Gunzi, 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 Gen Z. Yaani jana walichanganya ni Gen Z na ni Gunzi
Katikati yao.
Yaani Gen Z, Gunzi jana town Nairobi. Majenzi, majenzi mko na kazi.
Wako na good. Na bado
Angagoi donga kungo we ni jatelo mi uwe malengti.
no
Roba huo.
chwade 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 gimoro
Gen Z, Gen Z mko sawa. Munataka haki ya Gilbert Ojwang, lakini kwa saa hii baba yake ya Ojwang Justice inamuua.
Millionaire. And
Akitoa mfuko hii Justice, akitoa mfuko ingine Justice, akitoa nyuma Justice, Justice inamuua.
and ndio hiyo tuko
Hakuna justice mingi.
mpaka nyumba Karen.
On Saturday najua atasema William Samoei Ruto 10 bila break kama mbele anasema.
Bila break. Na ashasema, amesema,
Anasema Ruto two term.
alisema jana usiku 13,
Ati Gen Z bado anaenda maandamano, ati anataka haki na Ojwang. Kwani ni baba yake ni haki ya Ojwang inamuua.
yao,
Baba yake alisema anataka kujua nini imeua mtoto yake na apewe
haki, na ameshapewa haki,
Hakuwa na kitu, hakuwa nayo, hakuwa anavigoine, hakuwa na baba yao hakuwa na kitu.
na amepewa haki,
Mara hakuwa ameona 1 million. 1 million ikaingia ting ting. Akadhani hiyo sio ya ukweli, ni uongo.
Amepewa mpaka bodyguard sahi.
Tena ikaingia ingine ting ting milioni. Ingine milioni ting ting. Na yeye anasema kwake, hey, unajua justice yake inaniua. Endeni kufanya maandamano. Wewe unafanya maandamano, baba ya Ojwang ako kwa nyumba, justice inamuua. Sasa hii nyumba yake inajengwa.
Three bedroom.
Hana matatizo.
Mpaka 1.5.
Anasema wajinga.
Hakukuwa na stima, stima inaelekea pande hiyo.
Anasema wajinga, ndeni maandamano. Mimi nikae kwa nyumba, nyumba yangu ijengwe. Lakini majenzi, mimi sijui, ningependa kuambia majenzi na magunzi. Gen Z na magunzi. Oh, tumieni akili hivi. Kama unataka Ruto aende nyumbani 2027. Kama nyinyi ni wajanja kweli, msiende maandamano.
Chukua ID,
Msiende maandamano.
chukua kitambulisho
Mchukueni kitambulisho.
na muende mpige mtoe.
Mnaenda maandamano mnakufa. Mna reduce.
Inapungua.
Si tulikuwa tunaangalia haki ya nani? Haki ya Ojwang. After 1 week sasa kuna mwingine tena. Nitaingia baadaye kwake bado haki yake.
Inaiva.
Na mimi najua pesa yenye baba ya Ojwang alipata ya mwisho maybe ni jana. Hakuna pesa yoyote atapata tena. Alifanya BLUNDER
Aligonywa,
kuchukua pesa ya William Samoei Ruto.
aligonywa
Majenzi wakaruka na yeye. Lakini hata yeye venye aliona 2 milioni ya Ruto akasema William Samoei Ruto asante kuchukua Gilbert Ojwang mtoto yangu ambaye nilizaa kama yako mtoto yako William Samoei Ruto.
na
Ruto asante. Jinsia karuka juu kitingi. Kumbe jinsia anaruka juu na gunzi wanawangoja town.
Waliona wakuona,
Waliona huo.
walijua wajua,
Waliona huo. Walipigana enyewe kwa enyewe.
Gen Z kapiga Gen Z mwenzake.
Na mali ni yao.
Na wao wanasema ati Ruto must go. Na wao wanasema ati sisi tuko Misna. Tunalinda jiji. Sisi tunalinda, mwenye analinda jiji ni Gen Z. Mwenye anakuja ni Gen Z mwenzake.
Na ninyi
Wakaletewa gunzi.
wanajibia wao wenyewe kwa wenyewe.
Sasa ni Gen Z gunzi. Sema nyinyi mnasema mtoe Ruto aende nyumbani.
Tukupea fair.
Nimetoka hapo. Wacha kuingia kwa risasi ya jana. Risasi ya jana. Mtu akapigwa tu, akapigwa ting kichwa tulu, kaanguka chini. Jamaa, yani ni kama amepiga ng'ombe risasi. Yani ajajali akamsukuma. Jamaa alikuwa na mask kwa mkono, akasukuma tu, akapigwa tulu. Akaenda pole pole, hana haraka kidogo. After seconds 30, after seconds 30 tunaambiwa huyu mwenye amepigwa risasi ni Jaluo, na huyo Jaluo anatoka Homa Bay Suba, na mwenye amemuua ni Mkale. Ati Jaluo aone ati Jaluo mwenzake amepigwa risasi aende maandamano.
Wanatutenganisha na hatutaki.
Aende maandamano, pigwe mdomo yako ngumi.
Hatutaki ugomvi Kenya.
Sisi wajinga, sisi si wajinga.
Kwanza alikuwa Mokorino, huyo alipigwa risasi.
Haya tunaambiwa in seconds, hao walijuaje huyo atakufa?
Anatoka
In 30 seconds huyo kwanza julikana anatoka Suba na mwenye amemuua ni Mkale. Ati sasa sisi ni wajinga tuone ati Wajaluo wanaolewa na Wakale, tukasirike. Masaa ya kukasirika bado.
Bado na bado na
Hatukasiriki. Hatukasiriki. Bado hatukasiriki. Hatukasiriki.
sasa tunaenda mo.
Hatukasiriki.
Tukasiriki.
Hatukasiriki.
Hatutakasirika.
Hatukasiriki.
Lakini siku zijazo tukikasirika, Hatukasiriki.
Hatukasiriki. Maji padi hatukasiriki. Hatukasiriki.
Hatukasiriki.
Bado wale hawa. Hatukasiriki.
Hatukasiriki.
Bado hatukasiriki.
Na tunakasirika lakini hatukasiriki.
Huyu ni nani huyu? Huyu sasa ni nani huyu?
Tunakasirika lakini hatukasiriki.
So hivi vitu mnajaribu kufanya, wajinga waliisa Kenya. Lakini hata kama wewe ni polisi mwenye alifanya hiyo kitendo au kufanya kitu mzuri, kufanya kitu kama hiyo, mimi sidhani kama bunduki ilitengenezewa binadamu, sidhani. Na kwanza ulipiga ule jamani madharau sana. Yaani serikali mtu anapigwa risasi tu tungulu hivyo tu. Na wanaandika mzekesati ni Jaluo.
Wewe polisi, wewe polisi ni mgonjwa.
Bwana, mimi najua. Adigoi. Mimi najua. Venye aliandikwa tu pap, mwenye amekufa ni Jaluo na ametoka wapi? Homa Bay Suba. Kidogo mask. Nikaambia bibi yangu hiyo ni uongo. Ati Jaluo amepigwa risasi Nairobi town akiuza mask. Hiyo ni uongo.
Na ile
Jaluo hawezi uza mask town, hawezi, hiyo ni uongo.
alikuwa Mwangi, kwanza ni Mokorino.
Hiyo ni uongo. Bwana Mjaluo uongo, Jaluo hawezi uza mask Nairobi, hawezi. Mjaluo hata kama hajaenda shule aje, hata kama hajaenda class 1.
Kwanza yeye ni yeye ni Wakathomo.
Anajua adigo dogi no. Anajua bwana. Sisi wajenge msipime akili nyinyi. Kijaluo amepigwa risasi na mask akiuza shilingi 10 10. Jaluo wapi? Jaluo wapi? Mimi nilikataa tu jana. Jaluo aje anakufa aje na mask?
Ati anauza.
Jaluo anaweza kufa na mask, kuuza mask Nairobi. Ana sauti ya kuuza kelele hii kelele ya Nairobi. Jaluo hata kama hajaenda class 1 anajua kuongea Kizungu. This go there, anajua yote. Hiyo sio Kiswahili, si ni Kizungu. So watu sio wajinga. Hizi vitu yenye mnafanya tunaona.
Ati hizo vitu zote inafanywa atijaliwa kwa serikali. Mimi nakwambia hivi. Oh, nilisema venye mimi nafikiria sio venye wewe unafikiria. Na wewe ukiona yenye unaweza ongea ni mzuri, tafadhali tafuta media ama uniambie nikuitie uongee.
Useme
Huyu William Samoei Ruto huyu tu Mumbatu huyu amefanya kazi saa hii 3 years. Kuna watu wamefanya kazi 20 years zikifuatana back. Hakuna maandamano watu walikuwa naendanga. Hakuna justice. Wajaluo wamekufa wengi. Sasa hivi mtu wa Mount Kenya anataka kutuambia ati sasa maisha ya Mjaluo ni yani iko juu kuliko maisha yake. Ati sasa hivi mtu wa Mount Kenya anaenda maandamano anatetea mtu wa Mount Kenya, mtu wa Luo Nyanza.
mali yao
Tangu lini wewe ukaona? Kama sio siasa. Kama sio siasa. Na Nairobi peke yake. Ninyi mnacheza. Sasa hii hatuendi maandamano sisi. Ni Gen Z na Ugunzi. Mkutane. Na mlisema mmelinda jiji.
kinyinyi,
Mlisema mmelinda jiji.
mpigane nyinyi kinyinyi,
So tafadhali, hii Kenya ni ndogo. Hii Kenya yetu ni ndogo. Majenzi kama mnanisikia na magunzi. Majenzi na magunzi. Muache ujinga na mkae chini
muongee kinyinyi kinyinyi, mkikosa kuongea tutakuja sasa,
na muongee kinyinyi. Musupport William Samoei Ruto ama tutoe plan B.
na bado kuna si
Na William Samoei Ruto huwa anaambia hapa kila siku, William Samoei Ruto sio Uhuru Muigai Kenyatta. Na huyu Ruto ndio mlisema ni Yesu. Raila alikuwa Satani.
ati ni Mogoroki
Raila akachukuliwa akapelekwa Bondo.
ati adie na Korea
Akaenda biba akaenda. Mkaleta William Samoei ndugu ya Yesu, toka nitoke. Mwokovu. Ukasema basi Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa mlevi. Ukasema basi what abigoyi.
ati mchawi. Sasa tunataka huo pasta,
Tukaleta Mungu serikali William Samoei Ruto, tukasema basi tuko mkono mzuri. Hadi after 3 years wanaanza kulia hapa. Ati maandamano, maandamano, maandamano. Mimi Raila Amolo Odinga nikatasa nisiende. Na ukinipata maandamano nipige ngumi. Siendi. Naenda kufanya nini? Naenda kufanya nini?
na baba atasema,
Naenda kufanya nini?
baba atasema
Baba Raila Amolo Odinga sasa yuko
ako Netherlands.
na mwenye kuna kazi mingi, mwenye kuna kazi in 2027 ni babangu Raila Amolo Odinga peke yake. Baba ako na hesabu.
Wuon piny
Juu sisi kama watu wa Nyanza tunamngoja.
pinyini Raila Amolo Odinga.
Baba amesema tutapata uoma
Awuo ba,
karama wuo mondo itieki then Kenya wuoda kachiel then aweyi.
wuo ba, wuo chwadi chwadi gimoro donji wuo
Aweyi wuo. To kara wuo. So bas wacha basi nyamaza. Basi ongea basi.
wuo ba.
Na unyamaza basi nikiongea. Ken sikuongea.